Pia tuambie gemu ya leo umeionaje na timu yako kwa hizi game mbili ambazo zimepita, umeionaje labda?
Kwanza mechi ilikuwa tafu, mechi ilikuwa ngumu kuanzia mechi ya Namungo mpaka hii hapa, na ndio maana ukiangalia magoli yote ambayo kutoka mechi ya Namungo mpaka hii hapa hii, mechi zote ambazo ukiangalia ni dakika kuanzia 40 40 50, lakini sasa hawa wa timu pinzani ambao tunashindana nao wanapoleta ushindani, hii ni sasa kama kuisumbua mahakama tu. Unapoweza kumzuia Yanga kuanzia dakika ya kwanza, ya pili mpaka ya 8, je, unaweza kushikilia bomba huko mbele mbele huko? Sasa hiyo wanakwambia kauli mbiu ya wahenga, anakwambia kumsumbua Yanga sasa na kuisumbua mahakama. Kwa hiyo ukimwangalia Namungo yeye mwenyewe alitusumbua hivyo hivyo, lakini baada ya hapo alivyochoka sasa alianza kuruhusu magoli na tumato tukamgea meza kule. Huyu wa leo naye mwenyewe Coastal Union naye kaiga mfumo ule ule wa Namungo, lakini na yeye tukamuuliza, unaweza kuhimili mikiki mikiki ya kina Max Nzengeli Afsa kutomekea? Unaweza kuhimili miziki ya kina Kangwanda? Mwisho wa siku mwenyewe kakubali kala miguu ya meza. Kwa hiyo tuambie wote wanaojaribu kushindana na sisi kwamba tunapigia pila uinome, pila uyangasule. Na huyu ajala ujue miguu ya meza tu. Huyu kala 6 6. Mwisho wa siku sasa nani wanaita video nini?
Yes.
Video nini?
Football video.
Ile ndo zile chuma mbili zikakataliwa zikakubaliwa 4. Sasa hapa kwanza ni washukuru sana TFF kutuletea video support kwamba msimu huu kama una pila lako la chakubanga chakubanga, kama una pila lako gimbi, kama una pila lako la kihuni la mtaani kiembe mbuzi, msimu huu yani utakalia sana joto ya jiwe. Na ndio maana ukiangalia watoto wa Modi hizi, kwanza hizi video support kaletewa sasa mtoto wa Modi. Ukiangalia mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera kule, kala umeme imesaidiwa na nani? Na video supporter. Ukija kwenye mchezo dhidi ya Pamba, kala umeme ikisaidiwa na nini? Na video supporter. Angalia leo goli zetu ambao mbili zimekataliwa zote zimesaidiwa na nini? Na video supporter. Sasa kama una pira chukuchuku unapiga kigoli kimoja alafu unategemea msaada marefari, safari hii umeula wachuya. Kwa hiyo unamwangalia Coastal Union alijaribu kujaribu kutufuata sisi mpira jinsi tunavyocheza, lakini kachemka yeye mwenyewe kaka, pira linatembea pori bori bori linatembea. Huyu Manqoba mtu mmoja na nusu kaka, watu wanatoka jasho kaka.
Tumeona Mudathir Yahya baada ya kufunga goli amechukua mpira ameweka tumboni, akiashiria kama kuna jambo ambalo linaendelea kwenye familia yake au kwenye vilabu vingine. Ile ilikuwa inaashiria nini?
Ile inamaanisha kwamba unajua tuna miezi miwili. Kwanza tumemtoka kumtundika kule kwenye ngao ya jamii Zanzibar kule. Tumemwacha kwanza endelee kuhema hema, yani atwete. Sasa tumempa miezi miwili, mwezi wa 10 tunaye tena. Sasa kama kule alikuwa anatema tema mate, mwezi wa 10 naenda kumfungulisha, na ndio maana ile ya kitumbo juu. Na ukiachana na hiyo, unajua katika michezo miwili ukiangalia, tumeanza na mwendo wa kibajaji, leo tumekuja na miguu ya meza, tunazidi kupanda ujue. Sasa kadri tunavyozidi kupanda, sasa itafikia 5, ujue uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Sasa hapo tunavyozidi kupanda kila kukicha goli moja moja mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 10 tutafikia huko goli 10. Sasa kwa hiyo mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 10 anayejiona yupo kwenye lada hizi, kwenye lada hizi za tarehe 10 mwezi wa 10, baba anaenda kupigwa nyingi tu kaka, kwa boli linalotembea na video support inapo supporter. Huyu Coast Mwilo muulize. Wewe muulize leo nimepiga nani Coast na nani? Nimepiga Coast mpaka na shoga yake mtoto wa Mode. Kwa sababu ukiangalia vijezi vya watoto, unajua kwanza sisi kwanza na jezi nyekundu kwetu ni haramu. Kwa hiyo ukiangalia sasa aliyeanza kuwakanda kule Zanzibar kule na alianza kuonyesha yeye kwenye goli la kwanza ndio huyo huyo. Kwa sisi tukionaga kijezi chekundu tunakuwa tuna alama. Mpaka naimba rai mtoto yake ni nepi hiyo hiyo michezo anayocheza Coast Yanga si tushaimaliza, mwambie na uwezi kucheza na sisi. Kwa waulize walikuwa wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kama na bado wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Ukimwona mtu yeyote Tanzania anaongoza ligi kuu, Yanga hajacheza michezo miwili au mmoja, kama uulize mpaka nishawapeleka wote kwenye kipi mbiga msimamo na mwenyewe. Unajua kuna vitimu vingine Tanzania vinataka tuishi kaka Kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, hakuna kitu kama hiko. Haya, waulize mpaka sasa hivi kama bado hapo kwenye msimamo wa ligi, msimamo yani pale alipokuwa amekaa yule Singida yule kwenye ile siti ya dereva, yule alikuwa ameshikia siti tu, mwenye dereva ni mimi, wengine wote abiria. Waulize mpaka sasa hivi kama na bado anapiga piga. Yani ligi kuu anaongoza mtu mzima mwenye ndevu zake, yani wewe hujaota hata ndevu, hata uboboshingo huja kutoka ndo kuongoza ligi kuu. Alafu basi uwe na adabu kikapo juu, mikelele kibao, mimate kibao, mji mzima. Muulize mpaka sasa hivi kana na Yanga akikamataga msimamo wa ligi mpaka ubingwa. Huo ubingwa naomba TFF anaja tena, naomba nikabidhi tarehe 10 ya mwezi wa 10 nitakapokwenda kulinyoa lile toto la Mudi.
Kwa nini tarehe 10?
Ehe.
Maana wale wanapigaga sana kelele, na ndio maana mtoto wa Mudi anapopiga kelele, anaposhinda shinda huko wewe, anatambia maporini huko. Angalau anaweza kutambia wapi? Ametambia maporini Kagera, ameenda kutambia maporini Mwanza huko. Ila kwa wanaume haya kule kwenye ngao ya mbona tamba kule. Kwa hiyo tuseme kelele mwisho vijijini, ukija mjini unakuta Yanga anatamba. Angalia kidume kinapotamba sasa hivi. Ila naomba namuomba golikipa makipa, naomba muweke kisaikolojia Djigui Diarra. Bwana mchezo kule karuhusu goli mechi ya leo karuhusu goli, kwa hiyo zinazidi kupotea nini. Kwa hiyo sasa naomba yule kocha makipa amweke sawa Djigui Diarra. Tunahitaji katika michezo itakayofuata mingapi? Miwili ipo mbele hapo. Kuna mmoja wa Ijumaa kajipendekeza JKT Tanzania msimu uliopita kanikabidhi ubingwa. Naye huyu siku ya Ijumaa naye tunahakikisha anaacha shati anaacha ndara. Ila siku hiyo Diarra naomba awe makini ili twende tukaseme tumeondoka na clean sheet. Hata yule nani Pamba Jiji na yeye mwenyewe siku ya itakuwa Jumaa ngapi? Itakuwa Jumatatu ya wiki ijayo. Naye mwenyewe akikanyaga hapa kwenye uwanja Jangwani 5 Square, naye anaacha shati anaacha ndala. Ila katika michezo hii miwili mimi nasema Djigui Diarra anakwenda kuondoka na clean sheet zote mbili. Hii
Mzee Tupolo, umezungumzia swala zima la clean sheet kama inawaumiza sana mashabiki wa Yanga, na pia ukiangalia ubora wa kipa mara nyingi huwa unasababishwa na mabeki pia.
yes.
Maana yake ni kwamba mabeki wako vizuri, ila Djigui Diarra msimu hayuko vizuri, au hii nayo pia ikoje kitaalamu?
Kitaalamu wazungu napenda sana uoga, napenda sana kuongea na mzungu mmoja, yeye uoga ananitafsiria kwa lugha ya Kiingereza. Uoga anakuambia kwenye football, anakuambia kuna inafikia kipindi inaitwa one mistake one goal. Sasa mtu anapofanya yale makosa madogo madogo, ndio hiyo na mtu anafunga. Kwa hiyo katika michezo miwili mimi najua golikipa nani yule kocha makipa, mimi najua atakwenda kumweka Djigui Diarra kwenye utimamu kwamba bwana mipira kwanza, naomba hata mabeki wenyewe kidogo wao wanamsaidia saidia. Unajua sometimes na wewe michomo nayo ikiwa mingi golikipa hata mwenyewe unaweza kadaka mwenyewe ukawa umechoka. Kwa hiyo kwenye michezo itakayofuata mimi namuomba Djigui Diarra atulize kichwa the head kwamba katika michezo mimi lazima tuondoke na clean sheet. Tunataka msimu huu kwamba kuanzia ubingwa Yanga, mchezaji bora atoke Yanga, golikipa bora Yanga, kocha bora Yanga, pia winome pia Yanga sule Yanga. Yani tunataka msimu huu tubebe, kwa sababu toto la Mudi goli lisharuhusu goli na lenyewe kule. Yani bila kule kuruhusu kule ile clean sheet bila kuba lingekuwa linatupigia kile.
Amewazidi, lakini
Tunazidi kweli kwa sababu chuma nani mechi ya kwanza nani mtoto wa Mudi anakwenda kukutana na Singida kule, lakini mpaka sasa hivi mimi kwenye mechi ngapi mimi nakuja kucheza dhidi ya JKT.
amewazidi clean sheet si 1-2 kaka, 2-2.
Sasa sana mzidi clean sheet moja. Sasa tunakwenda kukutana na Singida. Baba Singida na Kibonda. Tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa nakufa kule. Hiyo lazima afe, afu tunalingana clean sheet, afu tunasema mechi ziendelee. Kaka, mimi nimwambie Djigui Diarra kwenye michezo atakayofuata, mimi naziona Djigui Diarra nani clean sheet mimi naziona kaka. Ila kwa leo mchezo wazungu wanapenda kuita game is over, mechi imeisha. Mtu tumempa miguu ya meza, mwambie nakacheza nako chezaga Coastal Union.
Tupolo, tumalizie hili swali la mwisho haraka haraka. Leo mchezaji gani ambaye amekukosha na hakutarajia labda kama ataonyesha performance nzuri sana kwa game ya leo ambayo imemalizika hapa KMC?
Unajua mimi kwanza sipendagi kumnyambua mchezaji mmoja mmoja, ingawa nasemaga wachezaji wote ni wa kwangu mimi, ila bwana kwenye dakika za jioni haimruhusu hata kuku kumeza punje. Baba we, kuna goli moja limepigwa ile inaitwa kevu. Mimi napendaga kumuita Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah? Unamjua Mohamed Hussein baba, ile golikipa, mabeki mpaka viungo wa Coastal Union. Baba ngoma anaiona tu ambaye anapokuja na ambaye imeingia yenyewe, unaambia Mbappe, unaambia golikipa anabaki anashangaa jamaa, alafu anamuuliza Mohamed Hussein umepigaje pigaje hapo? Baba ile goli ukienda nalo benki unapata mkopo moja kwa moja, ile inaitwa kevu baba, ile hatari ile kaka. Alafu sasa kuna ule mgoli mshuto uliopiga mdaftari haya ule, ile inaitwa mkuki wa moto, kombora la atomic lile kaka. Baba, mikuki kama ile mtu golikipa yoyote duniani adaki, ila kwa kosi nilichokuwa nacho ndugu zangu waandishi habari wamegeza ndani ya tunakaa Tanzania kwa sababu ya uzao watu, lakini ingekuwa inawezekana tungeenda kucheza Bundesliga ama Europa kule kaka, kwa sababu na kichafua napenda cheza mpira wa Manchester City, yani nachanganya Manchester City, nachanganya Real Madrid, nachanganya Barcelona, hatari kaka. Baba hiyo kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Kwa niwashukuru viongozi wa Yanga kukindole uwanja wa nani wa wapi wa Uhuru ule kutuleta na uwanja sasa tutakabidhi kwa kwetu sasa. KMC sasa shaporomoka daraja huo sasa tutaweka bango pale tutauita welcome to Jangwani 5 Square. Kote milango tutaweka Jangwani 5, welcome to Jangwani 5 Square. Ila huyu Coastal Union nimepiga paka mpaka Romfuga, nimepiga kosi mpaka na shoga yake mtoto wa Mudi.
Bwana Topolo, tukushukuru sana.
Baba acha to enjoy killing king king king.